Makamu wa Rais amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kampeni ya Longa Nasi ambayo inatoa fursa kwa wananchi kutumia mitandao mbalimbali ya simu kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu rushwa.
Madhara ya rushwa hayabagui kwamba nani alihusika au nani hakuhusika, yanawakumba watu wote. Kwa mfano, tunapotoa rushwa au kupokea rushwa na tukaajiri watu ambao hawana sifa na hawana weledi, madhara yake yanawakumba Watanzania wote. Mtu anapokaa hana sifa wala weledi wa kufanya kazi aliyoajiriwa, madhara yake ni kwamba hatatoa huduma kwa Watanzania. Shirika lililoajiriwa halitafanya faida. Hii ina maana kwamba rushwa haitachagua nani inamdhuru. Tukiitenda itatudhuru Watanzania wote.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kuongeza kasi katika utendaji kazi wake bila ya kumwonea mtu yeyote.
Ni jukumu la TAKUKURU sasa kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi ya kuchunguza mashauri yanayofika mbele yetu, lakini vile vile kuchunguza mashauri hayo bila kumwonea mtu, ili wale wote wanaoonekana na makosa ya kujibu basi washughulikiwe kwa haraka kupitia mahakama hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema wananchi wanaruhusiwa kupiga simu bure kupitia namba 113 katika mitandao yote ya simu za mikononi na taarifa zitapokelewa na kufanyiwa kazi kwa umakini mkubwa.
Ndani ya jamii yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo unatuzindulia huduma mpya itakayowasaidia wananchi kuifikia TAKUKURU kwa urahisi kupitia namba ya dharura 113 ambayo ni bure kama ifuatavyo. Mwananchi anaweza kupiga namba 113 kupitia simu yake ya kiganjani au mezani ili kuongea na afisa wa TAKUKURU moja kwa moja na kumweleza shida yake au kuripoti tukio la rushwa. Utaratibu au huduma hii ni kupitia mitandao ya TTCL, Airtel, Tigo, Vodacom na Zantel. Mwananchi kupitia simu yake ya kiganjani anaweza kutoa taarifa ya rushwa kwa kupiga nyota 113 na reli na kufuata maelekezo yatakayofuatia. Aidha, mwananchi anaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi yaani SMS kwa namba 113 ili kutoa maoni yake, kuuliza swali au kutoa taarifa. Taarifa zote hizi zitafanyiwa kazi mara moja na kwa wakati.
Baadhi ya wananchi wamezungumzia namna watakavyonufaika na mfumo huo.
Uhusiano na mawasiliano ya umma Airtel ni kwamba sisi Airtel tumejipanga kuhakikisha kwamba mkakati huu wa kupambana na rushwa na matukio ya rushwa unafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Baada ya sisi kuwezesha kwanza ya namba ya 113 kuweza kufanya kazi kwa sehemu zote, SMS na kupiga kuwa bure.
Wanawake kwanza wamepata elimu leo, kwa sababu wanawake mara nyingi huwa wanakuwa taarifa zao mpaka kuwe na mkusanyiko kama hivi. Kwa hiyo mkusanyiko huu wa leo, baada ya kufika hapa makamu wa rais, watu wamekuwa na mwitikio, hususan kina mama, na kuona kuwa hili jambo kuwa serikali limetilia mkazo na ni jambo ambalo lazima lifuatwe kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu.
Ni mpango huu ambao unaitwa Longa Nasi ambao umezinduliwa hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, ambapo sasa kwa kuwepo kwa mpango huu kutaweza kusaidia kupatikana na kutoa kwa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na matukio ya rushwa. Nikiripoti kutoka Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.